Ni nini unaniulizanga? Na mimi kati yangu na wewe Mungu anajua sina hatia na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sauli hapo alinyenyekea na akajifanya mzuri, akamwambia ni ukweli, mimi najua mimi ni mbaya mbele zako na mimi nashuhudianga kukuua, lakini siku ya leo nakuomba kitu moja, hata nitakapokufa laana yangu usikubali iangukie kizazi changu. Bwana asifiwe. Unaona bado anataka kumtumia vibaya. Kwa nini alimwambia hivyo? Alimwambia hivyo juu anajua ana uzao wa familia yake. Ndiye ameoa msichana wake. Kwa hivyo laana Daudi akiachilia laana bado ameachilia kwa watoto wake, maana ni damu moja ya Sauli. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unapata mtu ako kwa mboma, anakuhangaisha, anakutesa na anajua huwezi tamka laana, maana nikitamka laana bado inarudi kwa wale watoto wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua nikitamka mabaya kumhusu bado itanirudia, lakini anataka kunidhihaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliye mbinguni aliyetetea Daudi ashuke na atutetee. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana neno linasema mwishowe Daudi alitetewa, ingawa hata alitetewa kwa moyo wake ulikuwa umefinyika. Bwana asifiwe. Mungu akakuje na atutetee kwa adui zetu, atutetee kwa adui zetu kama vile alipotetea Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Daudi alipitia magumu, lakini Mungu hakumwacha akufe kwa mikono ya adui yake, hakumwacha aone shida kwa mikono ya adui yake. Mungu alisimama na Daudi na akamtetea. Mungu asikubali tukufie kwa mikono ya adui zetu. Mungu asikubali tuzidi kusafa kwa mikono ya adui zetu, atutenganishe na wao tukamuone. Mbarikiwa na Bwana.